Hello guys, karibuni tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Vipi bro?
Hey, niko poa Ronald. Ijakuwa sawa lakini all in all sisi acha mpira ichezwe.
Arsenal baada ya kuikazia sana lakini imeponyoka na ushindi wa 2-0 na it seems like ligi inaelekea Emirates. Na Chelsea upande mwingine wanafukuza top 4 lakini kimeumana bado wamelambwa na Newcastle. What's your take?
Okay. Mpira imechezwa vizuri lakini David Moyes ametuchezea akili kabisa. Juu Arteta alikuwa anacheza na babake. Si Arteta alikuwa Everton? Coach wake alikuwa nani? David Moyes. Sasa huyu jamaa kuna tactics yenye walikuwa napiga hapo. Juu Arteta on other side anaangalia Man City, Pep ni principal wake. Sasa huyu ni father, yule ni principal. Sasa akasema, "Father, unataka principal yangu anichape tena? Ah ah, uniachie tu." Hii ni kama father ameachia mtoto wake. Juu Arsenal hawajashinda game. Arsenal hawajashinda game. Juu hii ni kama venye wamesema ni broad base. Walikuwa broad base dakika ya mwisho watu wakasalimiana. Na hapo mimi kama ndio nilisema mtego yangu yote, sisi kama wenye wameweka mtego huko State House tulitega Arsenal hapa na pale, lakini ni kama Raila pia ameongea na Mungu vizuri. Mungu hajaiona Arsenal akibeba kikombe. Sasa this time round niko karibu na wewe, hongo yote nitakupea, na nimekubali kweli, pesa ndio ilitumia kusacrifice Yesu. Na Arsenal wametumia pesa kuchukua kikombe ya EPL. Hivyo ndio naweza sema, na mimi sina shida, lakini swali ni hii league Arsenal wakichukua, please watu wa EPL tukae chini, muite tukae chini ili tutafute jina ya hii kikombe. Juu my question is if Birmingham City walicheza na Arsenal finali ya league nini inaitwa Carling Cup. Birmingham wakaenda nayo relegation. Watu wakasema hii hatuwezi kubali kitu kama hii, kitu iitwe Carling Cup tena. Ikabadilishwa jina ikaitwa League Cup. Ukweli uongo? Ukweli. Ikatolewa tena ikaitwa Carabao, sasa hii ni Carabao. Inamaanisha hata hii ligi ya EPL inaenda kubadilishwa jina. Juu mwenye swara ndio ako na hiyo mswadi. Mwenye swara. Sasa upande wa Chelsea ni kama Chelsea wako na shida tu kidogo. Chelsea board walichanganyikiwa, wakachukua player amekuja kuwa coach. Sasa Chelsea wangeleta hata John Terry asukumana na hii team, sasa hii mngekuwa place mzuri. Na kitu ingine, hii player alikuwa na perform na timu ndogo ndogo. Unajua huwezi toka Strasbourg kuja hapo ufundize ukuwe nini principal wa timu kubwa kama Chelsea mwenye amebeba kila kitu. Huyu jamaa angeenda hata Arsenal, at least sasa tungekuwa na raha. Jamaa angeenda Arsenal. Sasa Chelsea, mimi bado nakuombea tu Mungu asaidie nyinyi juu penye tutasoma maregister. Tutajaribu tutoe Aston Villa hata kama mtaingia na through yenda mbeo ama dirisha, tutahakikisha Chelsea wako UEFA Champions League spot. Juu itakuwa aibu sana kama naacha brother. No, no, not brother, rafiki. Juu London ni mbali na Manchester bro. Hey. Sasa hii team tunaombea tu. Na these are warning. Kesho watu wa Chelsea mmepigwa. Please, Carrick umeona. Hii timu ikicheza mbele yetu inakuanga na swara. Katika jina la Yesu, naomba hapa leo Kware, nikiwa katika hii hall ya Mayo, penye the best hall in the world. Naomba hii upepo yote yenye Chelsea wameacha leo Ishindwe katika jina la Yesu. Kesho tushinde Aston Villa. Amen.